Nataka nimalize na ile group hapa la mabraza na masista waliokaa hapa. Oa vipi? Poa. Oa vipi?
Poa.
Kama kaa. Oa vipi?
Poa.
Mzima. Sasa mimi na swali kwako dada, nyanyuka. Nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka. Oa bro, vipi? Kama kaa. Samahani dada, samahani, naomba huyu bro, simama mara moja. Simama na swali tu moja kwako. Simama. Simama basi. Ya, vipi kaka?
Eh?
Vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Wewe ndo mchumba ni?
Nani mchumba?
Huyo.
Hapana.
Mbona unawazawaza eh?
Ah, hapana, masomo tu.
Masomo tu.
Eh.
Basi mimi na swali kwako. Swali moja, yani swali langu lachukua kama sekunde tu. Umeona? Wewe si mwanafunzi?
Eh.
Kidato cha ngapi kwanza?
Cha tatu.
Cha tatu.
Eh.
4 mara 4.
Ni mara 4 16.
16. 16 mara 2.
16 mara 2. Ni 32.
32. Sawa. Mimi nataka unijibu swali langu jinsi ulivyoelewa, nijibu sawa. Swali langu lasema mimi sisomi. Ah, tuchukulie kwako. Ya, mimi sisomi, si ndio? Nikampa mimba au nikadeti na msichana mmoja labda ambaye ni mwanafunzi, si ndio? Ya, nimedeti naye nini nikampa mimba. Huyo mwanafunzi mimi nadeti naye najua kabisa asomi na apendi shule, aendi shule, yani muda wote tunakutana nini, tunafanya mambo yetu, umeona? Akapata mimba. Mimi naweza nikafungwa, labda naweza nikakamatwa nikafungwa.
Ndio.
Kwa nini?
Kwa sababu kutokana na umri wake kwa mdogo. Kwa kuanzia miaka 18 kushuka chini, sio mtu nini kuolewa wala kuwa na mimba. Kwa hiyo wewe mfano sisi hapa na miaka 20 tulishamaliza. Kwa hiyo sio rahisi kuwa na mtoto wa chini ya miaka 18. Kwa hiyo kwa sheria lazima ufungwe. Eh, kwa hiyo
Sasa mimi najua kabisa apendi shule na aendi shule, umeona? Yuko nyumbani na nabonga naye, nafanya naye vitu vyote mpaka anapata mimba. Sasa mimi nitafungwaje? Sina kesi,
kesi lazima itakuwepo kwa sababu kutokana na umri wake kwa kuwa chini under 18, miaka 18, kwa lazima utafungwa tu.
lazima nitafungwa.
Eh.
Poa kaka, umetisha. Nani wanakuita? Wanakuita nani?
Ibra.
Ibra.
Eh.
Sasa Ibra, mbona kama una mashaka au una nali nali?
Sina mashaka.
Ah, neno moja basi kwa wale watu watoto, nataka washauri neno moja. Wapende shule au wasipende? Wao watoro kama dogo alivyoniambia pale.
Hawapende shule.
Wapende shule. Ushauri kwa wazazi ambao kwa watoto wao hawapendi shule na wanawaacha tu nyumbani
Watajitahidi kuwapa elimu juu ya umuhimu wa shule na elimu.
na wengine.
Eh.
Sasa umetisha bro. Ya, hii ni Official Njokilinyomedia TZ inatoa shavu kwenye vipindi hivi vyote vya mtaani, masuala yote ya kimahusiano, mambo tele. Ya, usahau kulike, kushare na kutoa comment yako kama mdau. Hebu useme neno moja kwanza au utoe ushauri kwenye comment hapo. Kwa nini? Au mdogo wako au mchumba wako unaye mwanafunzi ambao una date naye, yani unajua kabisa una date na mwanafunzi. Kwa hiyo waache hizo tabia, tutafute level zetu au tutafute watu. Si maanishi utoke na mashangazi. Ah, tafuta mtu ambaye labda mkubwa au umeendana nini. Achana na wanafunzi, unawapotezea labda muda wao. Ya,